Nyoka akiibuka sehemu yoyote lazima achafue hali ya hewa. Kama mlikuwa darasani, kipindi lazima kisimame. Na wote hadi mwalimu anatafuta madirisha kumkwepa nyoka. Akiibuka wodini hadi wagonjwa wanakula mbio zaidi ya wazima. Kuna siku nyoka aliibukia baa. Walevi wote mpaka waliokuwa wamesinzia kwenye viti walikimbia. Ndani ya sekunde baa ilibaki nyeupe kabisa. Nyoka mwacheni tuweze. Eva mwenyewe hana hamu na nyoka, alivyosababishia balaa la kutimliwa pale Edeni. Ndo maana wengi tunamwona nyoka kama balaa, kumbe kila kitu kina uzuri na ubaya kama wewe ulivyo mwema na muongo. Sasa kwa hisani ya Shafii the Don, hebu tuone mambo manne kuhusu uzuri wa nyoka, tuchote baraka kwa sababu kila kilichoumbwa na Mungu kina uzuri wake pia, kama wewe tunavyokuvumilia tu. Jambo la kwanza. Nyoka aliumbwa kwa lengo la kutukumbusha kwamba ni hatari sana kwa mtu aliyeoa au kuolewa kukaa mbali na ndoa yake, kwa sababu fimbo ya mbali haiui nyoka. Nyoka alimrubuni Eva mke wa Adamu kwa sababu Eva alikuwa mbali na mume wake. Kumbe usikae mbali na mpenzi wako kama hutaki kula mabua. Lakini ukitaka kuyala, kaa mbali na mke wako. Nasema hivi, ukitaka kula mahindi, kaa karibu na mume wako. Sasa huyo mpenzi wako uliyemwacha daa baada ya kuhamishiwa Dodoma kwa sababu tu mmejenga daa, ni maandalizi ya kula mabua. Ni swala la muda tu kwa sababu uvumilivu mwisho chalinze, na muda huwa haudanganyi. Wahuni wanasema one day yes. Mnaweza kusema tunaaminiana, wangu hawezi kunisaliti, ana hofu ya Mungu. Sikatai. Najua kabisa wako ana hofu ya Mungu, lakini kumbuka sio kila pepo linatoka kwa maombi. Mengine hadi ya chapo vibao. Kuna mambo yamekaa mwilini zaidi hayahami kwa maombi ngo. Weche kana nyani, uone utakavovuna mabua. Mke afsa yuko Arusha, mume bosi Chato, watoto wako boarding Singida, unategemea nini hapo zaidi ya kujazwa ujazwe? Kumbuka nyoka naye siku hizi ana WhatsApp. Juzi nilimuona Insta na Facebook wakitafuta wasioijua siri ya nyoka awadonoe. Unataka kudonolewa? Kaa mbali na wako. Lakini pia hadithi ya nyoka na Eva pale Eden ni meseji kwamba wanawake ni kama watoto linapokuja swala la ubembelezo. Wanapenda kubembelezwa bila kujali anayewabembeleza ni shetani au malaika. Kwao cha muhimu ni kupetiwa petiwa tu basi. Unaweza kumpata mwanamke yeyote kwa kumpa kea tu kama nyoka alivyompata Eva. Ndio maana mtu wako akikutana na baharia mwandamizi, jiandae kuchangia kisima. Kamwe usimpe gepu mkeo kuzoeana na waume za watu. Wala usimpe gepu mumeo kuzoeana na wake za watu. Mazoea ya namna hiyo ni sawa na kutembea safari ndefu kwa mkongojo wa mua. Lazima itafika sehemu utautafuna tu. Kwani chanzo cha lugha ya wewe Krisi nilikuwa na kuchukulia kama kaka yangu, lakini ulichonifanyia sikuamini kabisa. Au basi iwe siri yetu please. Chanzo chake unadhani ni nini? Ni kwa sababu Chris alipata gap. Haya mambo hayafundishwi shuleni wala jandoni. Jambo la pili. Nyoka ni alama ya tiba na uponyaji. Ndio maana taasisi nyingi za tiba hutumia nembo ya nyoka. Hata shirika la afya duniani WHO linatumia nembo ya nyoka. Waganga wa jadi wanafuga nyoka wa kutosha. Hata kwenye nembo ya hospitali ya Muhimbili kuna chata ya nyoka. Noti ya shilingi 500 pia ilikuwa na picha ya nyoka ikimaanisha uchumi imara, unahitaji watu wenye afya. Nyoka ni kiumbe pekee mwenye uwezo kujivua gamba. Tafsiri yake ni kwamba kujivua gamba ni kuleta uhai upya, yani mgonjwa kupona. Lile gamba la nyoka Shafii the Don anasema, ukikutana nalo barabarani linatoa nuksi. Lishike tu uondoe nuksi za ile rambirambi uliyokula. Hata vidonge vimeundwa kwa mfano wa mayai ya nyoka kuvipa uponyaji. Kumbuka madaktari wanatibu. Uponyaji anatoa Mungu. Musa alitengeneza nyoka wa shaba akamweka juu ya mti. Na kila aliyegongwa na nyoka alipona kwa kumwangalia nyoka yule.
Uamuzi wa Mungu kuweka uponyaji kwenye nyoka wa shaba hadi wana wa Israeli kupona, ndiyo umefanya taasisi nyingi za tiba duniani kutumia alama hiyo ya nyoka. Mara nyingi ipo getini, ili mgonjwa anapoingia getini tu, amwangalie nyoka apokee uponyaji. Wazee wa zamani wanakwambia nyoka anajua dawa zote za mitishamba. Nyoka akipata jeraha hujitibu au kutibiwa na wenzake hadi apone. Walitumia mitishamba. Ndiyo maana wazee wa zamani wakikutana na hali hiyo, waliwafuatilia nyoka na kuangalia wanachuma dawa kwenye miti gani, na kutumia miti hiyo kama tiba. Marekani wameanza kutumia alama ya nyoka miaka 100 iliyopita, wakati jeshi lao lilipoamua kutumia nembo ya nyoka kama alama ya kikosi cha tiba cha jeshi, ambalo awali lilitumia msalaba. Hii inarahisisha kazi ya madaktari kwa sababu wanatibu mtu mwenye uponyaji tayari. Jamani, hii dunia ni kubwa mno. Unachotakiwa ni kujifunza kwa bidii sana ili usiishie kutukana tu ati nyoka ni ushirikina. Jambo la tatu. Nyoka ni kielelezo cha udadisi na umakini, utamaduni wa kuhoji badala kukubali kila kitu kirahisi. Kitendo cha nyoka kumwambia Eva ale tunda kina tafsiri mbili. Wapo wanaona kitendo hicho kama uongo na wengine kama udadisi. Tafsiri ya makala hii ni tujifunze utamaduni wa kuhoji. Tusikubali kila kitu kama mazuzu na wakati tuna akili za kutosha. Robert Greene anasema, mwandishi wa kitabu cha The 48 Laws of Power, anasema hatuna budi kumshukuru nyoka. Nyoka alikuwa mwalimu mkuu wa kwanza duniani, mtetezi wa kwanza wa udadisi na utafiti, adui wa kwanza wa ujinga, mnong'onezaji wa kwanza kwenye sikio la mwanadamu wa kwanza ili ajikomboe. Hii inaitwa mental liberation. Usipotuliza akili ukaenda kiroho sana, utasema Greene alimkufuru Mungu, na wakati Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana. Soma Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Nakumbuka hata Yesu mwenyewe amewahi kukiri kuwa nyoka ni mwerevu sana na akawatuma wanafunzi wake wawe na busara kama nyoka. Hili ni funzo kubwa sana kwamba kila kitu kina ubaya na uzuri, na ukijua hilo huwezi kumuua mke wako kwa sababu amekudanganya, maana hata wewe ni muongo tena kumzidi mkeo. Kwanza uongo unasaidia sana, maana kuna ndoa bila kudanganya zingeisha sambaratika siku nyingi. Bila kudanganya kuna watu walishafukuzwa kazi siku nyingi. Kuna watu bila kudanganya wasingepata wachumba, na wengine wasingeoa bila uongo. Kuna watu uongo umewaokoa na kifo. Tatizo la uongo ukigundulika ndo utakoma. Jambo la nne. Nyoka ni ishara ya kujipa muda wa kufikiri kabla ya kutenda, yaani kuwa makini. Kwa asili nyoka ni mtulivu, hafanyi jambo bila sababu. Ni hatari kwa viumbe wengine. Ana sumu kali, hafanyi jambo bila kufanya mchanganuo wa hasara na faida. Nyoka anapenda kukaa sehemu yenye utulivu. Anaweza kuingia ndani ya nyumba na kusepa bila mtu yoyote kujua. Wengi tumelala na nyoka sana tu. Wakati wa kiangazi wanakunywa maji ndani kabisa. Sema kwa sababu ya mahesabu huwezi kuwaona. Nyoka wanacheza sana na watoto wako na hawafanyi kitu chochote kwa sababu wanajua watoto hawana roho mbaya. Kupitia nyoka tunajifunza kutofanya mambo bila kuangalia madhara na faida, kama mjinga anayepima kina cha maji kwa miguu miwili. Tusiwe kama yule mama mkwe wa kwenye kitabu cha Ukombozi wa Fikra cha Dennis Mpagaze, sura ya kwanza inayosema, ingekuwa kufikiri ni rahisi, tusingetumia hisia kujaji. Soma hiyo sura yote upate akili. Kama huna kitabu ngoja nikusomee kisa cha mama mkwe tu. Bwana mmoja alikwenda kutembea ukweni kwake. Ilipofika usiku aliamka kwenda kujisaidia, lakini kwa bahati mbaya taa zote zilikuwa zimezimwa. Wakati anapapasa ili kuwasha taa, alipamia vyombo vya chakula jikoni, kipindi anajaribu kuviweka vizuri. Mara taa ikawashwa na mama mkwe akamuona yule bwana ameshika vyombo na kumwambia, "Baba, kama hukushiba ungesema." Mama mkwe alitumia hisia kujaji, hakujipa muda wa kufikiri. Shida ya hisia inakupa majibu ya haraka ambayo yanaweza kukuletea shida. Unadhani yule bwana aliendelea kukaa ukweni?
Ndio yale yale, unaenda kutembea sehemu unasikia wanasema sisi humu ndani hatujawahi kuibiwa kitu kabisa. Kichwa kisipofanya kazi vizuri ya kufikiri, utakuwa mtu wa kuchafua hali ya hewa kila siku. Nyoka anatukumbusha kujipa muda wa kufikiri zaidi. Kwa hiyo, unapokutana na nyoka mara kwa mara, basi rejea hizo tafsiri nne, lakini unapokutana na nyoka ndotoni, hizi hapa tafsiri nane kutoka kwa mtaalamu wa mambo ya asili Bwana Shafii The Don. Moja. Ukiota umegongwa na nyoka ina maana kwamba unatakiwa kuwa makini katika mambo yako, vinginevyo utaumia. Umezoea kupiga hela za Magufuli, acha. Una tabia ya kula ada, acha. Una tabia ya kula michango ya harusi, acha. Unahonga hadi hela ya rambirambi, acha mara moja. Una tabia ya kuchepuka, acha. Usikamatwe na mchepukaji mwenzako akakunyonga. Siku hizi wanaume wanaua sana na hiyo ndo maana ya ndoto ya nyoka. Nyoka akiibuka sehemu yoyote lazima achafue hali ya hewa. Kama mlikuwa darasani, kipindi lazima kisimame. Na wote hadi mwalimu anatafuta madirisha kumkwepa nyoka. Akiibuka wodini hadi wagonjwa wanakula mbio zaidi ya wazima. Kuna siku nyoka aliibukia baa. Walevi wote mpaka waliokuwa wamesinzia kwenye viti walikimbia. Ndani ya sekunde baa ilibaki nyeupe kabisa. Nyoka mwacheni tuweze. Eva mwenyewe hana hamu na nyoka, alivyosababishia balaa la kutimliwa pale Edeni. Ndo maana wengi tunamwona nyoka kama balaa, kumbe kila kitu kina uzuri na ubaya kama wewe ulivyo mwema na muongo. Sasa kwa hisani ya Shafii The Don, hebu tuone mambo manne kuhusu uzuri wa nyoka, tuchote baraka kwa sababu kila kilichoumbwa na Mungu kina uzuri wake pia, kama wewe tunavyokuvumilia tu. Jambo la kwanza. Nyoka aliumbwa kwa lengo la kutukumbusha kwamba ni hatari sana kwa mtu aliyeoa au kuolewa kukaa mbali na ndoa yake, kwa sababu fimbo ya mbali haiui nyoka. Nyoka alimrubuni Eva mke wa Adamu kwa sababu Eva alikuwa mbali na mume wake. Kumbe usikae mbali na mpenzi wako kama hutaki kula mabua. Lakini ukitaka kuyala, kaa mbali na mke wako. Nasema hivi, ukitaka kula mahindi, kaa karibu na mume wako. Sasa huyo mpenzi wako uliyemwacha daa baada ya kuhamishiwa Dodoma kwa sababu tu mmejenga daa, ni maandalizi ya kula mabua.